Ah, hausiki au sio? Hausiki dada yake, au sio? Hausiki kama ulivyosema. Sijui unaelewa? Sema kimazingira akija bro wako mwelekeze. Mwambie msela kanya mavikunuka kaja hapa kanya mimavi pwi pwa pwa pwa. Au sio? Hapa msununu msulunji tunakunja tu afu hatukunjui. Yaani afu ile ile ukileta.
Mshoga yangu, nipe kwanza mwenzio pole.
He, pole tena.
Ndio. Katika pita pita yangu nimekutana na timu ya upepo. Shoga yangu alichonifanya sina tahamu. Wameniweka kati na kwambia wamebeba kofia wakanyang'anya ndala na kwambia kanifanya hovyo hovyo, lakini walipata shida sana mpaka kunivua hivyo vitu. Nikawaambia yani hapa nipo mwenyewe, tungekuwa wote.
Yaani naona umbea unifiki vizuri shoga yangu unavona, yani mpaka nalisikia joto. Yaani ningekuwepo tungewafanya unyama mbaya wale. Wamekuibia kacha tu, tungewaibia mpaka nguo za ndani, maana tungewavua tukawavuruga tukawaacha wakatembea uchi walivyo vile. Ila hilo sio jambo kubwa. Tuache, tunapozea leo. Kesho tunaamka nao, ni kama kuamka na chai.
Ndio hivyo nimewaambia wamelianzisha watalimaliza.
Chumvi, nyanya na kiberiti. Chumvi, nyanya na kiberiti. Chumvi, nyanya na kiberiti. Chumvi, nyanya na kiberiti.
Dogo vipi?
Poa.
Unaenda wapi?
Nenda dukani.
Umeagizwa nini?
Na kitu dagaa, kitunguu sijui na nini, nimesahau.
Umesahau. Hebu nipe kwanza hiyo hela. Sikiza mdogo wangu, nenda kamwambie mama yako mjomba kanishikia. Sawa? Utanikuta hapa eh?
Fumbua macho tazame mara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa duniani.
Vitu vilikutuma viko wapi?
Nimesahau.
Umesahau? Unasahau vipi? Nyanya naimba mara 10 10, kitunguu, chumvi, unasahau vipi? Eh? Haya, hiyo hela iko wapi?
Nimempa mjomba pale anishikie.
Umempa mjomba? Wewe unajua maisha tunaoishi hapa mpaka nikadange ili wewe ule. Unasemaje umempa mjomba? Wewe una mjomba hapa wewe? Eh? Au ulivyokaa tunavyokaa hapa ushawahi kumwona mjomba kaja wewe? Aya, naomba twende kanionyeshe huyo mjomba.
Dunia imetugharimu walimwengu.
Wewe sisteri vipi? Yaani umekaa hapo unachezea simu wakati kuna masuala ya kupika humo ndani. Chukua vitu nenda ukapike.
He? Yaani mimi niache kuchati nikakupikia wewe mwizi? Hivi nakuingia akilini kweli?
Ah? Au sio mdogo wako? Kwa mimi hakunijibu hivyo, si ndio? Unajiweza yani. Eh? We vipi we chura wewe? Sikiliza. Chukua vitu nenda ukapike.
Sipiki.
Ashley,
Be,
mimi kila siku nakwambia nakupenda. Kwa nini unielewi?
shida mimi namuogopa.
Kwani yule muni atakupa nini? Achana naye, utakufa mjane.
Nifanyeje? Yaani hapa sielewi chochote. Ila mimi namuogopa. Wewe mwenyewe unamjua.
Achana naye yule, mimi nakupenda.
Poa. Kama hutaki kupika baridi, chekecha basi buku mbili mimi nende zangu rudi nikafusi mazingira.
Sina hela.
Ha? Au sio? Una hela. Hapo una chati mtoto wa chuo nini umepiga unavaa misuruali, umekaa kwenye kiti. Hauna shida yoyote. Wewe mtoto wa kike wewe. Si kwa nini umezaliwa kwanza wewe?
Oya wewe unasemaje? Hivi unajua sasa hivi sikuogopi wewe.
Ha?
Nitakutifua. Oya mwanangu nitakuzingua kichizi mwenyewe nimepinda uko chuo sababu mkubwa haelewi tu.
Au sio? Kwa mtoto wa kike unanishikia kisu. Si ndio? Kisu hakishikwi hivyo, shika hivi. Kisu kinashikwa hivi. Haya nikate sasa. Mtoto mdogo wewe. Mimi nimekubeba afu nataka kuniita habari zako, pita huko.
Sema fresh blaza. Leo umenifundisha kushika kisu, kesho nakuchinja.
Bobo bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya. Fumbua macho, tazame mara mwezi ilivyojawa na ukungu. Hii dunia imebeba maajabu sana. Tamani kusema naogopa mie kuhukumiwa dunia.
Unajua mwanangu, unatakiwa sasa hivi ubadilike. Kwa sababu wewe sasa umeshakuwa mkubwa. Umri unaenda. Niangalie mimi baba yako. Na mimi vile vile natembea tena. Sirudi mimi. Kwa hiyo nakutegemea. Hebu toa bwana wewe. Ah. Unanifikisha mimoshi mimi? Ebo. Kwa hiyo kila siku mwanangu wewe tu, kila siku wewe tu eh. Ah. Ah. Haya bwana. Kimya kama unanielewa nielewe. Ukiona unielewi sawa.
Mume wangu, mimi ni mkeo. Inabidi unishirikishe kwenye magumu yako na mepesi yako. Naomba nikuulize na uniambie ukweli kabisa, kwa sababu ukinidanganya tutakorofishana baadaye.
Yule mtoto ni wako au sio wako?
Kusema kweli, yule mtoto nimebambikiwa. Kwa sababu yule mwanamke alikuwa mapepe na sio mwanamume mmoja aliyekula, zaidi ya wanaume 5, 6 na kuendelea. Kwa sababu pale mtaani kwetu pale hakuna mtu ambaye alimwacha. Afu leo kuniambia mimba ni ya kwangu. Hai make sense. Ananisingizia tu.
Maana yake ni malaya.
Baba. Baba.
Ah.
Nimekuja kuchukua hela ya mboga.
So unaenda kuona mboga gani?
Nitajua huko huko sokoni.
Hebu kuangalia samaki. Sawa? Huyu atakuwa Abduli. Huyu Abduli. Kwa sababu nilikaa naye mimi hapa.
Aya, tuachane na hilo lote tisa. Aya, hayo mambo ya hospitali, maduka ya madawa, mara famasi, mume wangu nimekumisi, sasa hivi tuna wiki tunakaribia mwezi. Au ndo unaogopa kumbebinda mtoto wako?
Mke wangu, kwanza nisamehe. Kipindi nilipokuwa katika siku zako, mimi magodoro nililoweka maji. Nilitoka nje ya ndoa nikapita na mwanamke. Lakini sio kupita naye tu, nikajipata ile ugonjwa la zinaa ambao ndio linanisumbua mpaka sasa hivi. Yaani hapa sina amani, sina raha. Yaani injini huku chini imefeli, haifanyi kazi. Na vile vile imefikia stage mpaka inatoa usaha. Nimejaribu kununua dawa lakini hazifanyi kazi kabisa. Kwa nisamehe mke wangu.
Kwa hiyo una kaswende wewe. Muoshwa uoshwa.
Nadhani plani uliyokuwa nayo sasa sio ya kukamilisha tena mpango wetu, ila umeamua kuwa na plani ya kunikwepa mimi. Sijui muda gani unaoingia wala unaotoka. Hebu nipe mrejesho wangu wa mwisho.
Sasa nadhani huenda yule binti anafahamu kuhusu hili, na ndio maana anajaribu sana kunikwepa. Huwezi amini, nimetengeneza mpango na nikamuingiza mpaka gesti, lakini baada ya kuniona mimi tu alibadilika kabisa. Sasa naamini huenda yule binti naye anafahamu kuhusu hili, na ndio maana anapambana sana kunikwepa. Tutengeneze tu mpango mwingine ambao hautomuumiza wala kumzuru yoyote, lakini utaleta matokeo chanya.
Kwanza yule binti hawezi kufahamu lolote kuhusu hili. Labda nikwambie tu kwamba umefeli kumshawishi, lakini usiniambie labda anaweza kufahamu nini kinachoendelea. Hii siri ilikuwa ni watu wawili tu, kati yangu mimi na baba yake, na alafu hata mama yake mzazi hawezi kuijua. Sasa basi, kinachofuata ni kufuata ule mpango niliopanga mimi basi.